Ndiyo, tulipe muda.
Hapana mfalme, hapana, hapana mfalme, sio kulipa mtu swala.
Malkia, umomi.
Ni momi mfalme.
Umomi?
Ni Momi.
Samani dada. Ah, samani, mimi naitwa Ngwambe. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Wini.
Oh, Wini. Na umefikia wapi? Maana unaonekana kwenye himaya yetu ni mgeni.
Nimefikia kwa mfalme.
Ah, sawa.
Eti dada, Wende yuko wapi?
Ndio. Sijui.
Maana nimezunguka kuna mtafuta sijamuona.
Sijui hata simjui alipoenda. Lakini itakuwa kama ameenda kwenye himaya kuzunguka zunguka.
Anazungukaje naye wakati ni mgeni jamani?
Unaona?
Ah,
Kujitia matatizo.
ah, ah.
We dada. We dada. Umomi?
Mungu wangu. Ni Momi. Afadhali nimekuona.
Ah, umomi.
Ni Momi.
Vipi, unatokea wapi na unaelekea wapi?
Natokea kwa mfalme.
Ah, kwa hiyo lengo lako unataka uende kwa mfalme.
Ndiyo. Lakini najikuta nimepotea.
Ah, nakuona kweli, naona sura yako ni ngeni maeneo haya.
Ndiyo.
Aha, kwa hiyo dhumuni lako uelekee kwa mfalme.
Ndiyo.
Aha. Ni kweli huku ulikuwa umepotea huku. Kwa hiyo njia ni huku ulikotoka huku. Sema kuna sehemu umeiacha njia kidogo. Kwa hiyo twende na mimi naelekea huko. Twende nikuelekeze.
Asante kaka. Sawa.
Ah. Mke wangu.
Chiti,
Vipi, mbona upo huku? Nimekuacha shambani.
mume wangu
Nimekuacha shambani, mbona huku vipi?
huyu nani?
Ah, huyu ni mgeni alipotea njia mara moja.
Maana umeniacha shamba kwa sababu naenda kufuata maji nyumbani. Huyo nani?
Huyu ni mgeni. Nimekutana hapo njiani hapo, alikuwa amesahau, amekosea njia kidogo.
Eleza vizuri, mgeni anatokea wapi mgeni huyo?
Si ndo nakuelekeza mke wangu?
Alafu usinishughulishe. Mgeni huyo kama nani?
Nimekuta, nisikilize basi mke wangu.
Maana umesema naenda kufuata maji nyumbani, alafu unasema nimemkuta hapo njiani.
Huyu nimekutana naye hapo njiani, alikuwa amekosea njia, lakini anaelekea kwa mfalme.
Amekosea njia aulizi. Mgeni kama huyo usinishughulishe.
Ndo amenielekeza.
Nielekeze huyu nani?
Huyu ni binti mgeni ambaye nimekutana naye hapo mbele, alikuwa amekosea njia.
Chiti. Kwa hivyo mimi unaniona kama sina akili?
Ndiyo mke wangu. Hapana, sio kwamba una akili. Ni kweli kabisa, huyu ni mgeni ambaye
Mgeni anatokea wapi?
alikuwa amekosea njia. Kwa hiyo nisikilize mke wangu.
Eti we binti. We binti. Kwa hivyo mtoka huko kuja kufanya umalaya himaya za watu.
Hapana mke wangu.
Hapana mke wangu, kitu gani?
Sikiliza. Unavyofanya sio vizuri. Huyu ni mgeni. Mgeni alikuwa amekosea njia, kwa hiyo nikawa namuelekeza.
Mgeni anatokea wapi? We binti. Unatokea wapi?
Natokea kwa mfalme. Ila najikuta nimepotea. Nikaomba msaada kwa huyu kaka ili anipeleke kwa mfalme.
Unatokea kwa mfalme?
Ndiyo. Ila nimejikuta nimepotea. Nikamwomba huyu kaka msaada anipeleke.
Si unaona? Unataka kusababisha matatizo bure tu. Huyu ni binti anatokea kwa mfalme. Kwa hiyo nilikuwa namuonyesha njia.
Samahani mume wangu, mimi nilikuwa hata sijui.
Hamna shida.
Samahani dada. Kwa hivyo wewe ni malkia?
Hapana. Mimi sio malkia. Mimi ni binti tu, nimetokea huko nikafikia kwa mfalme.
Si unaona mke wangu? Unaweza kusababisha matatizo makubwa kwa hasira zako. Ndio maana nikakuzuia usifanye vurugu kwa sababu huyu ni mgeni. Kafikia kwa mfalme.
Samahani.
Ndio hivyo basi, muombe mwenyewe msamaha huyu hapa.
Samahani dadangu.
Asante.
Sawa, basi mpeleke. Nenda wanatafuta huko.
Sawa. Hamna shida mke wangu.
Sawa.
Ah, twende.
Umomi dada.
Ni momi. Wini, ulikuwa wapi?
Be dada. Nilikuwa nazunguka kwenye mazingira ya himaya yenu.
Mazingira?
Ndiyo dada.
Wewe ndio unafika hivyo?
Ndiyo dada.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa naangalia mazingira ya himaya yenu.
Unaangaliaje mazingira unaondoka hujatuaga, tunakaa tunakutafuta. Wewe unatuaga basi.
Nisamehe dada.
Sio vizuri. Unapotoka na unatuaga tunajua umeenda wapi. Tunakaa tunakutafuta.
Naomba nisamehe dada.
Oh, miguu ya kuku haifagii uwanja. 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 Ah, Mpwangu.
Be mjomba. Habari Janela?
Salama. Na mimi tumekutana, umekuja kuniletea hatima ya ile kazi ambayo nimekuagiza.
Hapana mjomba. Bado sijafanikisha.
Hujafanikisha? Chiwaka, mbona mpaka sasa hivi hujafanikisha kwa nini? Kwani wewe mbona kama unakuwa hujielewi? Wewe nimekupeleka kwenye himaya tuipambanie hii fimbo tuipate. Tena inaonekana siku zote wewe upo upo tu, upo pale kwenye himaya unakula tu unakunya tu. Tutaipata kweli ile fimbo? Hata kuniangusha bwana. Sasa unaniambia hujafanikisha ili iweje?
Najua mjomba, ila kuna shida.
Shida gani tena?
Kuna binti amekuja pale mjomba, ni mgeni, ananiumiza sana kichwa. Nahisi kabisa kwamba amekuja kunichota nyota yule binti. Yaani nahisi kabisa upendo kwa mfalme kwangu unakata. Mfalme akili yote ipo kwa yule binti. Yaani yule binti tukimalizana naye mjomba, kila kitu kitaenda sawa, lakini nashindwa kufanya chochote kwa sababu ya yule binti. Ndio maana nimekuja kwako mjomba unisaidie.
Ah. Basi ukimya wote mimi nikajua labda jambo limeshaisha.
Hapana mjomba, yaani nimeshindwa kufanya hayo kwa sababu ya yule binti. Mimi naona naenda kufeli kabisa. Na sidhani kama swala letu nitalifanikisha kama binti atakuwepo pale. Naomba nisaidie mjomba.
Huyo binti unemsemea anaishi kwenye himaya hiyo hiyo ya Kandili?
Ni mgeni, ananiumiza sana kichwa. Ndio maana nimekuja kwako.
Ametokea wapi?
Mimi simjui, amesaidiwa tu na kuletwa pale kwenye himaya. Ndio amekuja kuniharibia kila kitu mjomba. Sasa hivi mfalme hafanyi chochote kuhusu yule binti. Yaani amekuja kuniharibia kabisa na mpango wetu utafeli kabisa mjomba kuhusu yule binti.
Ah, hawezi kunizidi. Hawezi kutuangusha huyo. Kwa mantiki hiyo nimekuelewa. Nitaenda nikupe dawa. Na hiyo dawa hakikisha hapo utavoweka awe amepita yeye, asipite mtu mwingine. Akipita mtu mwingine tu itakuwa matatizo. Uhakikisha anapita huyo msichana ambaye umesema anayetaka kutuharibia mipango yetu.
Sawa mjomba, yaani tukimalizana na yule binti kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mjomba, na Yesu umenielewa. Twende tukafanye mazingira ya dawa.
Sawa mjomba.
Mtukufu mfalme, ngoja nikuondoe hofu. Yule binti amekuja kwenye hii himaya, hakuja kwa ubaya, na ninachokuomba, naomba umpokee, kwa sababu inawezekana yule binti hapo baadaye atakuja kuwa mtu bora sana na muhimu kwenye hii himaya.
Imekuta nini jamani? Au ameng'atwa na nyoka? Wini! Chiwaka! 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 Jamani, na yeye kaenda wapi jamani?
Na ninachokiona yule binti sio kwamba amekuja kukupeleleza, hapana. Kama alivyozungumza mwenyewe, anahitaji msaada. Kwa hiyo ninachokuomba umtunze na umlinde kama wanahimaya wengine.
Itakuwa ameenda wapi? Mbona simuoni? Jamani.
Tukufu Malkia.
Anahitaji msaada wako sana. Kwa hiyo naomba umlinde, umlinde sana. Sijui umenielewa mtukufu mfalme?
Sawa, nimekuelewa tabibu.
Mami,
Tuvome Malkia.
samahani, namhitaji mfalme.
Mfalme, Malkia ana shida kidogo.
Mfalme, mfalme. Wini amedondoka kule nyumbani na amepoteza fahamu kabisa.
Tatizo nini?
Sijui alikuwa anatokea chooni, ghafla akadondoka. Hata mimi nimepatwa na shangao.
Samahani, huyo binti anatokwa damu kwenye matundu, yaani inamaanisha sehemu za puani, masikioni.
Hapana, amedondoka tu na akapoteza fahamu, hatoki damu sehemu yoyote.
Sawa. Mfalme, inapaswa uende ukamsaidie, uende ukampe tiba, kwa sababu ni michezo tu midogo,
Mimi naijuaje tiba ya kumtibu huyu?
wala usiwe na shaka, kwa sababu wewe ndio msaada wetu. Unachotakiwa kufanya, unachukua hiyo fimbo, unaenda pale alipolala, ukazungushia duara. Kwa hiyo ukishazungushia duara, utachukua maji utamwagia. Baada ya muda atazindukana. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa tabibu, asante.
Sawa.
Twende basi mfalme. Ni huyo hapa.
Wini kimepata nini? Wini? Wini? Oh. Aha. Sawa. Asante, subiri.
Naomba maji. Naomba maji, fanya haraka. Fanya haraka. Lete maji hayo. Wini, umomi,
Ni momi.
umepatwa na nini?
Kupatwa na nini?
Naona uko hapo umelala chini.
Kwani niko wapi?
Uko hapo umelala chini, umepatwa na nini?
Hapana.
Unajitambua?
Ndio najitambua.
Unaweza kuinuka ukasimama?
Ndio naweza.
Inuka, simama. Wini,
Abe.
kuna sehemu unajisikia maumivu?
Hapana mfalme. Mfalme, mbona sikuelewi? Kuna nini kinaendelea?
Malkia,
Abe,
Kiwaka yuko wapi?